Wakati anaugua, sisi tulishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, tujue hali ya Mheshimiwa Rais inakwendaje, na wakati wote tulikuwa tunaenda kumwona asubuhi, jioni. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi yetu na sisi kama wakuu wa vyombo, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wao wakuu wa vyombo, definitely lazima tunashauriana tunafanyeje. Baadaye tukampeleka Mzena. Mzena pale kidogo kulikuwa na utulivu. Si watu wengi wanaweza kaingia kule, wachache wanaweza kaingia, lakini hata hivyo tukalimit watu ili awe na nafasi ya kupumzika vizuri. Kwa hiyo matibabu yakahamia pale na madaktari wote walipelekwa pale kumwangalia wakati wote. Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, kaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia Mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamua madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema, namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, kisha asubuhi tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Akampigia mimi kama mkuu wa majeshi, akampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukawaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, Yaliongezea nguvu yule, wakajaribu kumtreat pale, wakasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Kufika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Wakuu wa vyombo tuko pale sisi watatu, mimi, IGP na DJS.
Je, familia ilifikiwaje na taarifa hiyo ya kushtua?
Nani wa kumwarifu wa kwanza? Makamu wa rais wakati huo hayupo Dar es Salaam, alikuwa Tanga. Waziri mkuu hakuwa Dar es Salaam, nadhani alikuwa Dodoma au somewhere else. Katibu mkuu kiongozi hakuwepo Dar es Salaam, naye alikuwa Dodoma. Kwa hiyo tuliokuwa Dar es Salaam tulikuwa watatu tu. Tukasema kwa kuwa rais yuko Tanga, hebu tumwambie kwanza waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi waje bila kudisclose. Kwa hiyo tukamuomba waziri mkuu aje na katibu mkuu kiongozi. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo, I had to disclose, Mheshimiwa Rais ameshatutoka. Kwa hiyo tukaanza kushauriana tunafanyeje, nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari, wananchi wajue. Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Sasa mtu pekee anaweza kutangaza kwenye vyombo vya habari ni makamu wa rais. Ni yeye yuko Tanga, tunamwambiaje? Tunampigia simu au tunamwambiaje? Lakini sasa ikabidi yafanyike mawasiliano mengine kumweleza akiwa Tanga. Lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui, mke wake yuko hapa Ikulu hajajua, mama yake anaumwa yuko Chato hajaambiwa, hatuwezi kumwambia kwa simu. Nani anaenda kumwambia mama mke wake? Ana convey namna gani ile message? Bahati nzuri tukawapata watu pale, wakaenda kule na mwingine kwenda Chato, tukatafuta charter plane kabla ya kutangaza kwenye vyombo vya habari, wale wawe wameshapata taarifa, wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo tukaenda Chato kwa charter plane. Ndio maana unakuta toka saa 12:30 kuja kutangazwa saa 5 usiku. Taski kubwa namna ya kumwapisha rais. Kulikuwa na two thoughts: aapishwe rais baada ya kuzika au aapishwe rais kabla ya kuzika. Nayo ilikuwa kidogo kana kamjadala, lakini logic ikaja kwamba kuna marais wengine watatoka nje ya nchi kuja kumzika mwenzao, watapokelewa na makamu wa rais au na rais? Lazima awepo rais. Ndio maana tukafikia maamuzi kwamba makamu wa rais aapishwe kama rais. Nadhani ndio maana zilipita siku mbili. Kikatiba haitakiwi, within 24 hours itakiwa awe pronounced rais. Sasa 17, 18 ikapita, 19 ndio alikuja kuapishwa. Kulikuwa na majadiliano hapo, lakini tunashukuru Mungu amelikubali. Lakini namna ya kumwapisha nako kukawa na mjadala, tunamwapishaje?
Kwa sababu hamna experience.
Lakini Wengine wakasema isiwe ni ceremony, wengine wakasema iwepo ceremony. Sasa mimi kama mkuu wa majeshi tu nilichosema ni kwamba paredi lazima iwepo, bendera ya amiri jeshi mkuu lazima ipande kwa gwaride. Lakini kidogo kulikuwa na kamvutano, hapana, tuko kwenye msiba, hakuna paredi na inaweza. Akasema huyo ni amiri jeshi mkuu anayeapishwa, asipoapishwa kwa taratibu hizo za kitaifa, jeshi halitamtambua.
Suala la amiri jeshi mkuu na amirati jeshi mkuu nalo hakuliacha nyuma.
Sisi tuliwaambia jeshini hatuna mwanamke, yaani hatuwa identify as females and males, no. Ndio maana jeshini tuna afisa na askari, hakuna mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hata amiri jeshi neno lile litabaki kuwa amiri jeshi, ni commander in chief. Hiyo amirati ni kiongozi wa dini. Amirati ni kiongozi wa dini. Nchi za kifalme kule zile zinatawaliwa kidini. Wakisema amirati is fine, lakini kwetu sisi hapana. Tukauliza na BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, mnasemaje amirati maana yake nini? Wakaeleza vizuri, sema basi tuendelee hapo. Na mimi ibidi niseme pale pale wakati ninatoa hotuba kangu hapa, watu walikuwa na mjadala amirati au si, hapana, ni amiri jeshi mkuu. Nyinyi wenyewe mnakumbuka Mheshimiwa Samia ameingia madarakani kutokana na tukio. Rais aliyekuwa madarakani amefariki. Ni experience ya pekee yake Tanzania kwa mara ya kwanza. Tulikuwa hatujawahi ku experience hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba transition ilikuwa ni nzuri. Kwa mujibu wa katiba, bahati nzuri imeelezwa vizuri, endapo rais atafariki au akashindwa kutekeleza majukumu yake kama rais, atakayeshika madaraka ni makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Sasa inawezekana watu katiba walikuwa wameisahau kidogo, kukatokea maongezi tofauti tofauti na nini, lakini tukasema tuna taratibu nadhani tukizifuata hazina shida, tuzizingatie zile ili transition iwe smooth. Nadhani ndivyo alivyokuja Mheshimiwa Samia.